Pasina shaka jina Charles Hilary si jina geni sana kwenye masikio yako wewe unayetufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Charles Hilary si jina geni, na nimeanza hivyo moja kwa moja ni mara baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mkuu wa idara ya mawasiliano ya Ikulu ya Zanzibar, ambako mtangazaji mkongwe wa Azam Media Charles Hilary ama Charles Martin Hilary ambaye ametangazwa rasmi. Taarifa hiyo ya Ikulu Zanzibar imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar Mhandisi Zena Said amesema uteuzi huo unaanza mara moja. Hii ni mara baada ya kutangazwa rasmi kwa Charles Hilary kuwa mkuu wa idara ya mawasiliano ya Ikulu ya Zanzibar, ikiwa ni taarifa mojawapo ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaweza kuwa imekushtua hapo ulipo, lakini ndio taarifa rasmi ambayo tumeipokea na kuweza kuipata mahala popote pale ulipo, ikieleza wazi. Taarifa yenyewe inasomeka hivi kutoka katika taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Ndugu Charles Martin Hilary ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu. Ndugu Yusuf Majid Nasoro ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS. Daktari Idris Muslim Hija ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uhaulishaji ardhi Zanzibar. Uteuzi huo unaanza leo Disemba 30, 2021. Hii taarifa imetolewa na Mhandisi Zena A. Said, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar. Hii ni taarifa ambayo imetufikia na ndio taarifa hiyo kuhusiana na Charles Hilary ambaye alikuwa ni mtangazaji mkongwe katika kituo cha Azam Media, na hivyo sasa nafasi nyingine rasmi hiyo ambayo imepatiwa kutoka kwenye uongozi wa Zanzibar na Rais wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar mwenyewe Dr. Hussein Mwinyi akiwa amefanya teuzi tatu. Moja ya teuzi hizo ni iliyomhusisha Charles Hilary aliyeteuliwa Ikulu katika idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar. Kila laheri mkongwe, moja kati ya walimu wazuri sana wa vijana katika tasnia ya habari, lakini pia hata baadhi ya wanahabari ambao wapo katika tasnia hiyo kwa muda mrefu zaidi, akiwa na historia yake ndefu kweli kweli ambayo hata ukisema kuisimulia hapa itakuwa ngumu. Huyu ni moja kati ya watu walioanzisha matangazo ya kabumbu ama mpira hapa nchini, namzungumzia Charles Hilary. Lakini kwa ufupi tu tuseme kila laheri kwa nafasi hiyo mpya ambayo ameaminiwa na Ikulu ya Zanzibar, akatende vyema. Imani kubwa aliyopewa na pasina shaka yoyote ni vyovyote vile ambavyo unaweza ukazungumza moja kwa moja. Ikumbuke Charles Hilary alikuwa ni mtangazaji wa kwanza kabisa wa michezo katika idara ya Dunia TV, lakini akiwa amehama na kurudi Tanzania. Atakumbukwa mengi sana alipokuwa London. Haya ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaeleza kuhusiana na Charles mwenyewe. Na kwa kiasi kikubwa pia Charles Hilary alirejea nyumbani nchini Tanzania ikiwa ni mara baada ya kuweza kutangaza rasmi kustaafu pale London. Nakumbuka kipindi hicho, na kwa kiasi kikubwa anafahamika zaidi kwa jina la Mzee Macharanga. Hiyo ni kutokana na umaarufu aliopata wakati akitangaza kipindi cha muziki cha Charanga Time kupitia Radio 1 Stereo, hasa kwa umakini wake wa kuchambua muziki huo wa salsa. Na hata hivyo pia wanamichezo zaidi ya mashabiki wa soka miaka 1980 hata 1990 mwanzoni, Charles Hilary na jina kubwa kwao, kwani alitumia mno katika kutangaza mechi za ligi kuu bara, wakati huo ikiitwa ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Ni kati ya watangazaji waliojengea heshima kubwa nchini. Hii ni kutokana na umahiri wake wa kutangaza mechi hizo na kuanza alipokuwa Radio Tanzania, Dar es Salaam RTD na sasa TBC, hasa mechi za Yanga na Simba. Wapo wanaosema kwamba enzi za Charles Hilary na wenzake ambao baadaye walifuatia akina Swedi Mwinyi bado haijarudi. Wanaamini Tanzania bado haijawa na watangazaji bora wa michezo ama wa mechi za soka kama hao. Kwa sasa Charles Hilary kabla ya kuteuliwa hii leo alikuwa ni mtangazaji wa Azam Media alipotoka BBC, ambaye pia alikuwa akitangaza ligi kuu England pamoja na fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Katika mahojiano aliyofanya moja kwa moja Aliwahi kuzungumza mengi sana na ambayo yanafundisha. Tuseme tu kwa kifupi, kila laheri Charles Martin Hilary. Sisi Dream Online TV tunakutakia kazi njema za idara ya mawasiliano ya Zanzibar.